Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Tukianza kutafakari mahali hapa, watu wengi wana imani zao. Wengine leo wana imani tu kwamba ukipokea haya maji, wengine wana imani tu kwamba ukipeleka huu udongo, wengine wana imani tu. Sitaki kueleza habari ya dini. Nikianza kueleza habari ya dini ni somo kubwa mno. Heri mtu yule asiyeketi barazani pa wenye mzaha. Heri mtu yule asiyeketi barazani pa wenye mzaha. Shuleni, kazini, hiyo ni imani. Kijiweni na kadhalika. Huyo anaweza kuwa mchungaji. Watoto wetu wanapokaa kwenye maeneo vijiweni na mahali tofauti, wanajifunza kwa sababu wanakwenda kwenye imani zao. Kwa hiyo huyo anaweza kawa mchungaji katika maisha ya watu. Mchungaji mwingine wa tano, taifa. Taifa nalo ni mchungaji. Taifa lina uwezo wa kubadilisha watu, lina uwezo wa kubadilisha mawazo, lina uwezo wa kukufundisha jambo taifa, na hata ukamwacha Mungu, nalo ni mchungaji. Yapo mataifa mengi hata hutakiwi kuonekana na kitabu cheusi. Ukionekana unauawa, unachinjwa. Hilo ni taifa, linaweza kuwa mchungaji likakufanya usiende mbinguni, ukabaki kwenye maisha ya hovyo hovyo. Sasa hiyo ni imani pia ambayo inaweza ikakufanya wewe kuona hao au kuiona hiyo ni sehemu ya kichungaji. Kwa hiyo taifa nalo ni mchungaji. Samueli wa kwanza 1, Samueli wa kwanza 8:1 mpaka 20 utasoma. Mchungaji wa sita, mchungaji wa sita ni dunia. Tunaposema dunia tunasema shetani mwenyewe. Shetani mwenyewe naye analo kundi analolichunga, kundi la watu, kundi. Shetani ana kundi, maana yake ni dunia. Anao watu anaowachunga na wala hawataki na wala hawawezi kutoka mikononi mwake mpaka Yesu Kristo mwenyewe asimame. Huyo naye ni mchungaji. Lakini mchungaji wa saba, hawa ni viongozi au ni wachungaji wa kiroho. Hawa wanayo na wamebeba 95% ya maisha ya mwanadamu. Na mwanadamu pale tu wachungaji hawa wanaposhindwa kuzungumza na kueleza ukweli na kuwafundisha watu, kanisa linaangamia. Ndipo pale tu watu wa Mungu wanaposhindwa kuona ni wapi wakimbilie, wanabaki kwa wachungaji wengine. Lakini hawa wachungaji ambao ni wa kiroho wana sehemu kubwa ya kuhakikisha watumishi wa Mungu, watu wa Mungu, watoto wa Mungu wanaishi kwenye mikono salama ya mchungaji mwema ambaye tumemsoma mara ya kwanza, ambaye ndiye Yesu Kristo wa Nazareti. Huyo mchungaji kila mmoja aliyeko mahali hapa anapaswa kumwendea, anapaswa kumtumikia, anapaswa kumjua na anapaswa kumwabudu katika roho na kweli, maana yeye ni roho na wote wamwabuduo wanamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo wachungaji wa aina ya saba wanao uwezo wa kuhakikisha kundi wote wachungaji niliowataja, kuhakikisha wako chini yao. Mchungaji dunia awe chini yake, mchungaji taifa awe chini yake, mchungaji wa imani awe chini yake, mchungaji wa dini awe chini yake. Yeye asimame kama mchungaji wa kiroho aliye tayari kuhakikisha watu wa Mungu na kanisa la Mungu liko tayari kwenda mbinguni kupitia wachungaji hawa. Na leo Mungu wa mbinguni awainue wachungaji wote, awabariki wachungaji wote walio tayari kuhatarisha maisha yao, kutoa uhai wao kwa ajili ya kondoo wote wanaowafuga, wanaowatumikia. Maana ukiitwa mchungaji, wewe sio bosi, maana yake wewe ni mtumwa wa wale ulio nao. Uitwe mwinjilisti, mzee wa kanisa, wewe ni mtumwa wa wale ulio nao. Na ndio maana Bwana anasema sisi sio mabosi, bali ni watumwa na watumishi wa kazi ya Mungu. Hivyo wachungaji wanayo kazi ya kuhakikisha wachungaji wengine niliowatamka hawana nafasi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe tayari kumwamini Yesu Kristo ambaye ndiye Mchungaji wa pekee mno katika uso wa dunia. Bwana wabariki kwa neno hili. Naomba niombe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, ninaliinua jina lako na kulibariki. Heshima yako ni kubwa, na kila tunapokuita wewe utabaki kuwa Mungu. Kwa hiyo wewe ni Yawe, wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Ninaamini maneno haya nikiomba kupitia jina la Baba.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.